TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Okay, safi sana. Say, moja kati ya watu baadhi tunaona ambao sio kabisa ni sio watumishi wa Mungu, wengine tunawajua ni dini nyingine, lakini tunaona wanajitoa sana kwenye masuala ya kusaidia jamii. Wanajitoa sana katika kujiconnect na jamii. Ila kwa upande wetu kwenye gospel tunaona kama kuna uchache. Kuna mfanyabiashara mmoja anaitwa Lugumi kama sijakosea, anaitwa Lugumi. Tumeona alijenga gorofa kadhaa, ile story ilitrend sana, alijenga gorofa sijui ngapi kwa ajili ya watoto yatima, kwa ajili ya watoto yatima. Na watu wakawa wanajaribu kuicompare sasa na huku kwetu kwenye gospel kwamba jamani, huyu mtu mbona akafanya hivi, sisi mbona watu wa Mungu hatufanyagi? Na unakuta wakati mwingine hata mchungaji akitangaza kanisani kwamba jamani, wiki ijayo tunaenda kwa watoto yatima na wasiojiweza, tujitoe, njoo na chochote, watu wanakimbia. Umezungumza swala la upendo kupoa. Sasa na hii nayo tunaijumuishia humu kwamba Wakristo tumekuwa ni wagumu kiasi hiki, hatuna upendo kabisa, ama inakuwaje? Na tunajua pia Bible inasema kwamba dini iliyo safi ambayo inasaidia yatima pamoja na wajane. Sasa sisi Wakristo sijui tupo kwenye upande upi, ama sisi wapendwa tupo kwenye upande upi hilo?
Kuhusu sisi wa Kristo, siwezi kuijaji sana, kuihukumu, kuizungumzia, kwa sababu kuna baba zetu wa kiroho wako hapa wanatusikiliza, wanatazama, wanaangalia, wasije kanifungia wakanitenga kabisa. Hata nikisema nipayuke, niseme, nipasue, lakini mimi kaida yangu ni kupasua. Mimi sipendagi kupepesa. Yaani hata kama nitatengwa na watu, lakini ukweli mimi ni sehemu yangu. Mimi nazungumzaga ukweli kabisa. Kwa hiyo siku nyingine usije ukaniambia kitu cha asili, ukaambia kiseme hiki. Mimi nakisema kilivyo, sipepesagi, nasema kile kilivyokipokea. Unaona? Kwa hiyo ninachozungumza kwamba kama watu wanajitolea, watu ambao hajaamini na hawajaokoka, it means walioamini wa Kristo kuna mahala wamepungukiwa, wamefeli. Unaona? Na ikiwa kama tutafeli kwa namna hiyo, maana yake tutashindwa kuliheshimisha jina la Kristo. Sasa maana wale wasioamini watajifunza kwa nani? Ikiwa kama sisi wenyewe tunashindwa kuwasaidia watu. Ikiwa kama sisi tunaona wale waliowasaidia wasioamini, tunaona wametoka kuzimu. Pesa za kifrimasoni, kila aliyofanikiwa pesa za kifrimasoni. Sasa wewe za ambao ni za Kristo tuzione zinafanya kazi wapi? Maana kama unasema huyu mtu anayesaidia yule ni wa shetani, pesa za Freemason, haya tuzione za mlokole wewe ambaye umeokoka, tujenge gorofa basi, ili tuzione hizi pesa za Yesu. Unaona tunavyofeli? Unajua wanadamu wana maneno. Niwatie moyo tu hata watu wa mataifa ambao wanafanya kitu kwa jamii, iwe ni mganga, iwe ni Freemason, iwe ni shetani mwenyewe. Kama anajenga pale watoto yatima wakule, watu waende shule, ni shetani mwenyewe tumemwona pale. Sisi hela amejenga mfeja, habari za hukumu atajuana na nani? Na Mungu. Sisi amana amejenga nini? Maadamu hawapoteshi watu wafanyeje? Wamwabudu yeye tu. Hilo tu. Kama yule Lugumi hajawaambia watu wamwabudu yeye na amejenga watu waendelee kuishi, watoto waishi vizuri, kuna shida gani? Unaona? Hakuna shida yoyote. Ni vile tu sisi tuna mtazamo tofauti. Sisi tulimezeshwa imani ya kizamani ya kwamba mlokole hataki kuwa tajiri. Mimi my friend, mimi unaniona sasa hivi mwako unaokuja utanikuta niko juu zaidi. Mimi hata alikuja hapa, kuna waandishi walikujaga hapa. Leo nimesikia anasema eti Sifaeli. Kuna watu walinizuia mimi hata event nilikuwa naenda Tegeta, wakaniambia tusimwalike Sifaeli. Sifaeli nini? Eti yuko Freemason. Hey, jamani, mimi Freemason mimi. Tena bahati nzuri unanihoji, unajua uchimbuko langu ni
Kabisa, kabisa, kabisa.
yaani wewe unajua mwanzo mwisho, sogea, mwanzo na sogea. Hata mwanzo wa kupata tu hela tangu tumetoka kwa Msama kipindi kia amenunua karba. Leo Freemason inatoka wapi my friend? Unaona? Wanadamu ndivyo tulivyo, tuna maneno. Na juhudi ukitaka usikilize mwanadamu, maneno ya wanadamu, hautasogea, hautafika hata Kariakoo. Utaishia hapo hapo nyumbani kwako ukilia na machozi, kwa sababu utashindwa kusogea. Wanadamu wana maneno. Alimba my brother hapo Mgogo asema wanadamu wana maneno, lakini Mungu analo nini? Analo neno. Kikubwa sisi ni kusikiza neno, kutazama neno. Sasa upendo utapungua sana kwa sababu sisi tumekuwa chonganishi wa maneno. Wakristo tuna maneno sana. Alafu hatuna upendo, tuna maneno tu. Ukinuka hiki, ukinuka hiki, kufuatiliana. Ndio maana mimi hata nienda ukata huko Kenya kidogo kujifunza vitu vingi. Kenya, mind your own business. You don't need to how to move, yani nini nini. Hautahitaji kujua mimi nimfanyeje, nimesogea, haikuhusu. Wewe angalia cha kwako na mimi niangalie cha kwangu. Unaona? My dress, my choice. Hey, kavaeje? Juzi sasa atakuwaje okoka?
Kavaa suruali, inakuhusu nini suruali aliyovaa Judith?
Kabisa.
Kwani suruali ndio imeokoka? Maandiko amesema hivi, mfuate, mfundishe taratibu atabadilika. Lakini ukianza kusema hajaokoka, wewe inakuhusu nini? Pengine ndio Mungu amependa, amebadilisha mazingira saa hizi. Mungu amesema watu wote wavae suruali. Unajuaje? Utajuaje? Unaona, kwa kikubwa wa Kristo turudishe upendo wa Kristo kama jina ilivyo la Kristo. Maana sasa hivi asilimia kubwa ya Kristo hatuishi kwenye Ukristo. Tunaishi kidunia, Kristo tumeweka pembeni.
Yeah, kabisa.
Hatuna ule Kristo ambao Mungu alituachia. Tuishi kama, tujifunze kwa Kristo, tuwe kioo kama Kristo alivyoishi hapa.
Okay.
Unaona, ndio maana tunakuwa na vitu vya namna hiyo.
Okay.
Naam.
Sawa. Umezungumza swala hapo watu ambao kuna kipindi wanakuambia kwamba sijui uko Freemason na nini. Mmoja wapo pia ya mwimbaji ambaye alishawahi kuambiwa, kusemwa sana kwamba baba anatumia uchawi, Christopher Muhangila. Kuhusiana na ile taulo watu wakawa wanasema anatumia uchawi. Kuna kipindi Mungu nawe ukaja unafanya vizuri, wakaanza huyu. Lakini hivi juzi juzi hapa tumepata nafasi ya kuona kuna mwimbaji anaitwa Bella Kombo, si unamfahamu?
Nafahamu vizuri.
Okay, unamfahamu. Basi bwana aliacha ile kazi yake ya Mungu ni mmoja na Evelyn. Kuna mchungaji mmoja akatoka akasema kwamba ule wimbo ni wa Freemason, wa kimapepo, ukiangalia ishara zake anazofanya ni za kimapepo. Kwa hiyo Wakristo tunapotezwa, tuache kufuatilia. Na akasema pia siku hizi hawa mashetani wanawatumia sana nyinyi waimbaji ambao tunawaamini kupitia nyimbo zenu, kuna ishara mnafanya. Kwa hiyo na sisi tukiangalia tunajikuta na sisi tunaingia umo umo. Labda sijajua kwa upande wako ile swala unazungumziaje, kwa sababu nimeona wachungaji baadhi yao wengi sana wanawapiga nyinyi waimbaji wakiwa madhabahuni. Yule ambaye alimzungumzia pia Martha Mwaipaja akamzungumzia, na kuna wengine wengi, kuna alimzungumzia pia Tony Kapola na Tony naye akamjibu. Yaani sisi tumeona ukizungumzia madhabahuni mwenzo anakuja na kujibia madhabahuni. Imekuwa kama taarabu kweli. Kwa upande wako unazungumziaje hilo swala?
Aki, yani dunia hii yani aki. Niseme kwamba Bella ni mtumishi wa Mungu. Hujamsema mwingine, yupo Joel Lwaga. Ni mtumishi wa Mungu.
Kabisa. Ndio.
Unajua mwanadamu anapopiga hatua, ndio kama nimezungumza, watu haamini kwamba Mungu anaweza. Swala la kuambia kwamba ametumia si kafanyeje, si kaenda kafanyeje, si kafanyeje, nyimbo ya mapepo, nyimbo kafanyeje, si nini, wanadamu hautanyamaza kuambia. Lakini namba moja, kuna baadhi ya baba zetu, pengine si wote, wana unafiki sana. Wana unafiki sana. Yule ni mtoto. Wachungaji ni makuhani. Bella ni mtoto. Joel Lwaga ni mtoto. Kuna mahala ni kweli. Kama kusema watu wamekosea, lazima tuseme kwamba hapo umekosea. Lakini kuna mahala watu wanapofanya vizuri, tunaambia anafanya vizuri. Na tunahitaji kuwapo, na kuna mahala watu tunahitaji kuwaombea. Ndio maana nimewahi kuzungumza na mtu mmoja, kama anazungumza hata habari sio ya good luck sio nini na nini. Kuna mahala ambapo amekosea, unajua kabisa wewe umekosea. Mimi sifichagi hata good luck, kuna kipindi wana unajua hata Praise Bar alikuwa kuna mahala fulani ya kwenda na nazungumza ukweli. Vyombo inasikia ukweli kwamba mtu unapozungumzia kitu usianze kumpaka paka mtu mafuta. Unajua sasa hivi kumekuwa na msuguano ya kichuki chuki tu, kuchukiana chukiana machuki chuki ajabu ajabu, visa visa. Tusiwe kama matabu, turudishe upendo wa Kristo. Habari ya kuzungumzia eti wimbo umetoka kwa mapepo, walienda kushuhudia wakati Kisavia akienda kwenye mapepo huko. Anaitwa nani yule? Anaitwa nani yule?
Hapana, Bella Kombo.
Bella Kombo. Walikuweko kule kwenye maagano na Bella Kombo. Na huyo Joel wako alikuwepo kwenye maagano? Hawakuwepo. Akiwa mtu chini watu watasema. Akienda juu watu watasema. Akinyamaza mtu watu watasema. Akiongea watu watasema. Akiwa masikini watu watasema. Akitajirika watu watasema. Wanadamu la ni mdomo tu, lazima atasema tu. Lazima atasema. Bella huyo awe hapo tu, asihiti tu. Bella ameanza kuwaso leo.
Muda mrefu.
Tumeanza kumuona toka kiwa BSS.
Muda mrefu sana.
Kule akaenda tena akatoka, akaanza kapambana kapambana kapambana, bado amehaswa, amepambana amepambana. Leo Mungu akamkumbuka akasema, mwanangu ng'ara. Leo wanainuka watu, umetoka kuzimu. Hizo nyimbo zingine mbona mlishindwa kuwajaji? Kumjaji nazo za mwanzo hizo mlikuwa wapi? Mngetuchambulia na zile za mwanzo ameendaje, alafu na huu mtu tofautisha na zile zingine. Kwa binadamu ndivyo alivyo, my friend. Tukisema tuwasikilize wao watasema nini, hatutafika popote. Na hata kama mimi ningekuwa kama niseme niwasikilize watu wanasema nini, nisingefika hata hapa nilipo. Nisingefika kabisa. Nisingefika. Lakini ukweli wa Mungu, yeye ndo anayejua kwamba mimi nimetoka wapi, nimefika wapi. Kwa kuna mtangazaji aliyefika hapa nikamwambia wewe pia ni shahidi. Na fulani ni shahidi, hebu mpigie simu hata saa hii. Akaniambia Sifael ukisalimiana naye mkono anachukua nyota yako.
Kisa tu ana kagari kamoja. Kisa ana kagari ati kamoja. Alokai kweli. Kwani tu gari uto Kristo anashindwa kutubariki jamani? Kwani nyumba ya milioni tu ngapi? Milioni kama 40 si ngapi? Yesu yani wa milioni 40. Kagari ka milioni 20. Yesu na milioni 20. Yesu ni zaidi ya mabilioni. Yesu ni zaidi na zaidi, ni tajiri. Unaona? Sio mtu wa kwanza kutikisiwa na vitu vidogo vidogo. Ilana wanaamini kabisa kwamba shetani ndio anaye, na dunia hii wanaamini kwamba shetani ndio anayebariki tu. Ni kweli madhabahu ni mbili tu. Madhabahu ya Mungu aliye hai na madhabahu ya shetani. Lakini tuiamini ya shetani. Tusimwamini Kristo. Unajua mpaka kwenye kiti cha enzi sasa hivi Yesu kama ingekuwa ni kusikitika, anasikitika sana. Jinsi tulivyopotea wa Kristo. Tunaamini kabisa mafanikio yanatoka kwa shetani. Mafanikio yanatoka kwenye uganga. Mafanikio yanatoka Freemason. Yaani kila kitu sasa hivi ukifanya Freemason. Wewe anzisha juhudi sasa hivi, anze tu upate nini nafasi tu, utashangaa watangaze Tanzania waseme Judith ndio mtangazaji bora Tanzania nzima. Utasikia Judith ameanza kuwa mchawi, anaenda kwa waganga. Yule niwaambia jamani siku nyingi. Na umeona amenenepa, kanenepa vile. Huyo sio bure. Ni hivyo maneno, hawataki watu kuona mtu una advance, unapanda. Ndivyo alivyo. Kwa hiyo vitu wakivizungumza vya kina Bella kina ni vya kawaida, wakivizungumza vya kina Joel ni vya kawaida. Unaona? Lakini penye ukweli tunasema pale ambapo pa kuombea tunaombea. Ndio tunahitaji sisi kukingiana, kuteteana watumishi, mwenzetu anapodondoka tunahitaji tushikamane ili kumtetea. Lakini sio vyote vya kutetea, kuna vingine ni vya kukemea. Kwamba sio kwa sababu eti Christopher ni huyu amekosea, eti kwa sababu watumishi tunahitaji tushikamane tumtetee mwenzetu. Hata cha upumbavu ndio tutetee. Vingine tunakemea, naambia hapo mwenzetu umekosea. Huu ni upuzi. Ondoa upuzi kama huu. Tunataka kwenda namna hiyo.
Kwa kweli. Sasa bana, mtumishi wa Mungu Sifael Mwabuka, kuna vijana ambao wako sasa hivi kwenye muziki wa Injili, lakini pia wapo wale ambao wa muda mrefu sana. Tukizungumza kwenye swala la mafanikio, wewe ni mfano wa kuigwa. Wako wengi pia mifano ya kuigwa. Kuna kina Muhangila, kuna wale ambao kiukweli tumewaona na tunashuhudia na tunawaona sasa hivi waliko, kweli kuna namna Mungu amewafikisha. Kuna kina Butati, kuna kina wanajitahidi kiukweli. Labda kwa upande ambao wako sasa hivi na ndio yuko kwenye hit. Ubaya ni kwamba wanajisaugi wakiwa pale kwenye wakati wenyewe. Yaani mtu akiwa kwenye peak anajisahau, kama ndio vijana sasa hivi bado wadogo sana. Kwa mtu unaweza kukuta anaendekeza vitu fulani, anasahau kufanya vitu vya maana. Labda kwa ushauri ambao uko nao, experience ambayo umeipitia toka umeanza enzi hizo hadi leo, unaweza ukawaambia nini?
Mimi niseme tu, unajua kunyenyekea chini ya baba yako, kiongozi wako aliyekutangulia, ni jambo la hekima sana, kwa sababu yeye atakufunua vitu vingi alivyopitia. Waimbaji wanaokuja sasa hivi kama nilivyosema mwanzo, ni wajuaji sana na ni wabishi. Wanaona kwamba wako sahihi kwa kila kitu, na anaweza akatoa kasingo kamoja akawa kama vile amemaliza kila kitu, yeye ndio top, usimuongeleshe kitu chochote. Hata kuona wale watu, hata kikutana nao watu, hata kamshauri kitu waliotangulia, anaona kama hana maana, kwa sababu waliotangulia wamenyamaza kidogo. Hiyo ndio anachokikosea, na anaweza kaferi sana. Hata unavyoniona hivi, mimi mafuta ya Boni naheshimu sana. Mafuta ya Bahati naheshimu sana aliyotangulia. Mafuta ya Upendo Nkone naheshimu sana. Mafuta ya Mbwe naheshimu sana. Wote waliotangulia na waheshimu sana. Na ni marafiki zangu sana. Mafuta ya Christopher naheshimu sana. Bado mpaka sasa hivi mimi najifunza kutoka kwao. Mimi hata ushangai, yani nikiingia naweza nikaingia kwenye channel kila siku, naweza nikapitia channel kama 6 8. Naingia hapa, Mwangira kaimba wimbo gani leo? Na usikiliza wimbo wake, kafanya kitu gani cha tofauti? Mimi nifanye zaidi ya kile alichokifanya. Najifunza kwake. Naangalia hapa Boni kafanyeje. Naanza kufuatia hata nyuma, naweza kurudi nyuma, naweza nikarudi nyuma hata nyimbo za zamani kabisa. Naweza nikamfuatia Bahati nyimbo za zamani kabisa. Nataka kuchukua mafuta aliyotoka nao kipindi kile. Nijifunza alivyovifanya vitu. Naweza nikamfuatia Mwansasu marehemu, nikamfuatia Chidumule. Nikasema wazee wetu waliweza ku maintain game, wakakaa mpaka sasa hivi. Sasa watu utajua tatizo wanaamini kwamba eti kanyimbo kakihiti tu kakiingia kwenye TikTok, kila mtu anakatumia, anaona yeye yuko hit, ni maarufu, ni star, anamzidi Bahati. Never, haitakuja kutokea. Haiwezekani. Senior ni senior mpaka mafuta mvua aliyekutangulia mkubwa ni mkubwa kwako tu. Au tumekuta kwenye game, hauwezi ukashindana, uweze kufika useme eti nashindana hatuko kwenye haiwezi my friend. Hata nyamaze Rose Muhando miaka 6 asiimbe, bado huwezi ukashindana naye. Kwa kunyamaza kwake tu wewe uweze ukaanza kusimama.
Eti useme mimi nimemzidi Rose Muhando eti kwa sababu hajaimba miaka 6.
Haiwezekani kwa kweli.
Kwa kaishiwa. My friend, akinyenyuka tu na wimbo naweza kaimba tu akasema kali yako ibarikiwa, akasema tu maneno hayo tu, ukashangaa vibe la watu. Alafu wewe umetunga mistari yako miezi 6 ndio uliohiti na mwenzako akasema mtu akaitazama tu Kariakoo, akatazama madhabahu, akasema Bwana tengeneza, fanya jambo hapa.
Ndio.
Alafu kashangaa makutano akalipuka. Alafu ndio huyo Mungu ambaye Mungu aliachilia mafuta kwao. Sasa hawa wanaokuja wanataka kujisimamia wenyewe, hawataki kujifunza. Hiyo ndio tatizo. Hawataki kujifunza, wanataka kusimama wao kama wao. Hatukatai, sio lazima ujifunze. Roho Mtakatifu ndio mwalimu wetu, hatukatai. Lakini Mungu ametuachia, ametutangulizia watu ambao walifyeka mapoli, walipita kwenye visiki, wakapita kwenye matope. Akina Bata kapita, akina nani hao wote waliotangulia walipita kwenye misukosuko. Kwa hiyo tunapoenda kwao, tunaenda kujifunza. My friend, baba, brother, sister, Bahati, Jennifer Mgendi, ulipiteje? Ile kipindi kile ulivukaje? Hebu naomba nitie nguvu kidogo. Anaenda akamwambia, my friend, ukitaka kufanya hivi sogea hapa, sogea hapa. Ndipo maana tuna maintain hata muziki. Unavyoona mimi hapa najifunza kwa hawa watu asilimia kubwa. Nakaa nao, nikikutana nakaa nao. Najifunza vitu vingi. Tumekutana na Boni, nimekutana na Bahati, nimekutana na nani, nimekutana na Martha, nimekutana na nani, nimekutana na Ambwene, tunapiga mastori. Tunajifunza vitu vingi. Hauwezi ukashuka kwa sababu Ambwene atakupa material kidogo, atakuelimisha kitu ambacho zungumza, atakupa naye kitu material nyingine. Mwingine hasa ukibishikilia vitu ukavijumuisha, unashangaa unatoa ngoma yako. Mwaka juu ya mwaka unahiti, mwaka juu ya mwaka. Watu wanaulizana siri ni nini? Siri ni unyenyekevu na kujifunza kwa waliotutangulia.
Okay.
Pamoja na Chidumule hasikiki nyimbo zao, waliimba tu hii mivula huana, waliimba ndio zihiti miaka hiyo, lakini bado ana mafuta tofauti. Uwezo ukatulinganisha na sisi tunaokuja sasa hivi, bado tunahitaji kujifunza kwao. Ni kama kunyonya, ni kama mama. Sisi ni watoto.
Sawa. I say
Kwa vijana wajifunze tu kutulia na kujifunza kwa watu, wasiinue mabega, wanyenyekee kwa waliowatangulia. Wana vitu vingi vya kuwasaidia, lakini watangulia wanashindwa kuwafuata vijana kwa sababu vijana wana maneno mengi. Kama kijana ameona hapo, kwa mfano for example, natumia mfano tu, mfano labda Bahati ampigie labda mtu fulani amechipuka hapa juzi, labda nitoe tu mfano labda ni komando au si nani seti si nani, ampigie asema kijana njoo hapa mahali hapa, ataanza oh, ameona na hiti, anaona anamtikisa kwenye game, anatikisika Bahati. We my friend, atikisiki huyo. Huyo ametulia. Huyo ni mpaka mafuta, ana mafuta ya kutosha hapo pale. Akiamua kuyapaka yaibuke, wewe mwenyewe utakaa chini utasaulika. Kwa kijana, kuna mtu mmoja mwimbaji, sitaki kumtaja, alimpigia Rose Muhando. Rose Muhando wakati mimi anapita kwenye mapito, akampigia akamwambia, dada njoo tufanye collab ni kuboost.
Ndio.
Unajua siku hizi umepotea.
Umepoa.
Rose akacheka akasemaje, nashukuru sana. Nitakapokuwa tayari nitakufuata. Hebu niambie, aliyekuja tu juzi eti anampigia Rose amboost. Rose ni kuboostiwa. Kuna mtu akumboost kweli? Unaona? Sasa siku akaenda kaenda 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 akarudi kwenye game Rose. Akashaini. Kama ndio kwanza anaanza.
Kijana naye.
Kijana akaomba collab.
Kijana.
Akaomba collab. Rose akamwambia njoo Arusha, niko Arusha. Wakakata tiketi na meneja akaenda. Alafu Rose akazima simu akapotezea. Alafu tumieni gharama zenu rudini. Kufanya tu jeuri. Unaona? Kwa vitu nini? Ni madharau na kujifanya kwamba wanaweza. Sasa huyo mtu yuko wapi saizi? Kanyamaza kimya. Sasa kumtaja jina. Kanyamaza. Anatapatapa. Kwa hiyo ndio vijana walivyo sasa.
I say.
Kwa wajifunze kunyenyekea, kumtumikia Mungu na kukijua anachokifanya kinahitaji unyenyekevu. Sana zaidi ya sana. Kuheshimu kila mtu. Wasidharau kwamba tumefika mahali amenunua tu gari basi wadharau watu. Hapana, wajifunze kunyenyekea. Magari hawasaidia watu. Watu wanataka huduma ulionayo. Watu pengine wana kitu wamesemeshwa na Mungu. Wengine ni manabii. Unaona, wapo, sio kama unaowasikia. Kuna wengine ambao wasikii, wamesomeshwa na Mungu kwamba kamwambie mwimbaji fulani abadilishe mwenendo wako. Tii, jifunze, nyenyekea, sikiliza mausia. Atasogea mbali.
Okay, mtumishi wa Mungu, kabla hatujaelekea kuzungumzia nyimbo zako mpya kabisa ambazo umeziachia hivi karibuni, natamani nifahamu kwamba sasa hivi katika tasnia ya Injili kiujumla, si tu kwa waimbaji, hata kwa sisi wapendwa wa mitaani, jamani, swala ambalo limekuwa ni shida ndoa. Ndoa za wapendwa zimekuwa zinavunjika, na zikivunjika Watu wanazipublish, wanazitukana, wanaziongelea, na imefika wakati ambao sasa hivi watu wanatega masikio kusikilizia ya nani inafuata. Watu wakiona tu watu umeona tena wakati mwingine hata hamna chochote ila watu wanazusha tu. Ndoa fulani imevunjika, wana ugomvi, wakati watu hawajashuhudia ugomvi, ila katika kutafuta tafuta habari za hapa na pale na umbea watu wanajaribu kuzusha baadhi ya vitu. Labda kwa upande wako kama mtumishi wa Mungu unazungumziaje hili swala? Lakini kitu kingine, hilo swala la kwanza. Swala la pili ni unafikiri ni kwa nini sasa hivi hata pia huku kwa sisi wapendwa imekuwa ni kitu cha kawaida? Yaani hata mchungaji anaweza akagombana na mke wake wakashindwana tu akasema mimi tumeachana naye, kila mtu kashika nafasi yake, tunalea tu watoto. Yaani hivyo. Au mtu anaweza akasema yani ni kitu cha kawaida, kama mmechokana achaneni. Na vitu kama hivyo. Lakini pia tunaambiwa kwamba labda ikifikia hatua ambayo unaona hapa nitakufa sasa, hapa nitapoteza maisha, ndio kuna namna fulani. Lakini naona kuna watu wengine wamefikia point yani wanaona sifa, wengine wanaona ni kawaida kabisa. Kwako wewe unaionaje?
Kama nilivyosema toka mwanzo kuhusiana na upendo wa Kristo kuondoka, unajua kila kitu tunda limeanzia kwenye upendo. Tunda la Roho ni nini? Ni upendo. Sasa upendo kama ukitoweka kwa mtu, vitu vingi vinazaliwa. Vitu vingi vinazaliwa, vitu vingi. Na kwa upande wa ndoa za waimbaji nimeziona, hata nimesikia mimi zimetikisika nyingi sana. Mtu alikaa na mume wake kwa kipindi kirefu, wameachana, na mtu mwingine ambaye huamini kwamba wangeachana, na anapata na ujasiri hata kuzungumza kwa mitandao kusema nilikuwa mimi nilikuwa nilikosea. Mwingine anakuambia wakati wangu nyingi sasa na sasa jamani. Lakini yani ifike hatua tuitambue kabisa tunamfedhesha, tunamwaibisha Kristo. Alafu tunaitukanisha jina la Kristo. Sisi wenyewe ndio tunamfedhesha Kristo. Sisi wenyewe tunauaibisha Kristo.
Kuna nyimbo ambazo ziko tayari kwenye YouTube, hiyo inatoka kesho video eh?
Naam. Inatoka kesho video ya Mama ni Mwalimu Wangu. Mbele imeandikwa Dunia ni Shule, lakini nyimbo mpya ambazo zimetoka kwa mwaka huu 2025 na Yatosha. Hizo ndio nyimbo mpya ambazo zimerelease mwaka 2025. Kwamba yatosha, maisha ya kilio yatosha, maisha ya tabu yatosha mwaka huu. Mungu akupe kicheko, Mungu akupe furaha, Mungu abadilishe maisha yako. Lakini mshukuru Mungu tu ni kwamba kuna wengine ulipata nao ajali, ulipata shida, ulipata nini, wengine ulilazwa nao, wenzako wakakufa, wewe ukapona. Mshukuru Mungu tu. Ifike hatua tumshukuru Mungu. Sasa inaendana tu nyile ni swaga zile zile, mtukuze Mungu tu, lakini huko nimekuja kuimba mshukuru Mungu tu. Nayo ina maudhui yake. Na hiyo yatosha na maudhui yake. Lakini kesho tunadondosha kitu kinaitwa Mama ni Mwalimu Wangu. Dunia ni Shule. Ndani yake kuna vitu vingi utaviona.
Dunia ni shule.
Yani humo, yani mama ni mwalimu, mama ni mwalimu wangu, mabano dunia ni shule. Maana kwenye dunia hii tuko shuleni.
Kwa kweli.
Kila tu leo tunajifunza katika hii dunia. Na kila siku anatokea mambo mengi ya ajabu kwenye hii dunia, tunajifunza nayo. Naam.
Sawa. Watu wanakupataje kwenye social media zako sasa? Lakini pia hiyo kesho umesema kazi inacho pia, na ufunge kwa kuzungumza na Watanzania ambao wanakupenda, wanakufuatilia, wadau wako.
Social media mimi napatikana kwa jina la Sifael Mwabuka, YouTube Sifael Mwabuka, Boomplay Sifael Mwabuka, Spotify, Deezer na kadhalika, kwenye platform zote. Na kazi zangu ziko kwenye, yani platform utakaigusa yoyote ile utakuta kazi yangu. Kwa mfano nazungumza mama ni mwalimu wangu, sio mshukuru Mungu tu, yatosha. Platform yoyote unaijua duniani utaikuta nyimbo yangu. Kwa sababu niko kwenye kampuni inaitwa 1RPM. Kwa hiyo na release kazi inatoka kwenye digital zote, kwenye platform zote utazipata. Kwa hiyo follow channel yangu, subscribe channel yangu Sifael Mwabuka, ni support, share na watu wengine. Kesho tudondoshe hiyo kitu mwalimu, mama ni mwalimu wangu. Ubarikiwe, ujifunze. Na kuna vitu amazing vimewekwa mle ndani. Ameshoot hapo Hans Khan na Brand Hans Khan. Kuna vitu amazing vimewekwa humo ndani ambao utavishuhudia vya yani hautachoka. Unapotazama ule wimbo Mama ni Mwalimu Wangu hautakuchosha. Kwa sababu kila sekunde moja ya pili tukio inaelezea. Kila sekunde moja tukio mpaka wimbo unaisha utatamani urudishe tena. Kwa hata ningeonyesha tukionjo, lakini acha Judisha angeweza kuwekea hapo kidogo uone Mama ni Mwalimu Wangu. Lakini kesho rasmi official itaachiwa mida saa 10 kamili. Tutaachia hiyo ngoma. Na Mungu abariki sana.
Okay, haya jamani, huyu ni mtumishi wa Mungu Sifael Mwabuka. Amezungumza mengi sana tumeyapata kupitia Swahili Gospel TV. Cha msingi na kikubwa, endelea kutufuatilia, mengi na mengineyo tutaendelea kuyafahamu na kuyajua zaidi. Majina yangu naitwa Judith Njole, nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Swahili Gospel TV.
TV.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.